Sasa hivi pale ile ni cha mdoli. Ilikuwa nakupa kama ujaribie bwana. Na ile nyingine ile yaani kama anakuwa anakuja kulala.
Hello.
Nichemshe ile pale, nachukua na pweza ile pale, na mchanganyia. Hiyo piga hiyo baba.
Unajua nini? Jana usiku yani nimechanganya mpaka yale mautaalamu ambao walikuwa wananielekeza. Si kitanda ni kikubwa kile, ulikuwa unajua ulikuwa unanimaliza kwamba kitanda changu kikubwa. Sasa kitanda nilichofanya, nimechukua mabegi nimepanga huku pembeni.
Kama futi 3.
Kama futi 3. Wewe nimechoka, nimechoka mimi naye tu yani nimepiga. Ai.
Yaani mambo yale si ndio maana vijana vijana tunaweza. Sawa. Wewe unafikiri mtu uzima kama huu unafikiri unakuwaje unakuwa na kijana kama bila ile
Unajua nilikuwa unajua ilikuwaje? Sikiliza mzee, na nini naonaga wanawake wengi, sasa tunataka wazee, tunataka wazee. Sasa wazee mna nini nyinyi?
hatuna uzee ule wa zamani kusema kwamba ukienda pale umelegea tu. Wewe sasa hivi unakimbia. Piga ile piga ile. Upo. Hata mgeni wako ndio unaona unapiga kidogo. Alafu natulia. Upo. Basi akijiingiza. Ngumi za shingo, ngumi za mateke.
Sasa mzee sikiza. Nimepiga jana mpaka anashindwa kunyanyuka, bwana imetosha, imetosha, imetosha. Nasulia bado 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 namalizia, namalizia, imetosha bado tu.
Usinikuchekeshe. Muda nikaa nimetulia nasikia. Huyu mtu anakaa bwana sasa hivi. Kwa sababu sio kwa sauti ile. Kijana sasa niangusha. Yaani kwa sasa wewe umetulia uniangushi. Upo. Yaani lazima ifike kipindi yani ufaidi ule ujana.
Na analia huyo.
Nimesikia. Nimesikia. Kuna
Nikasikia mzee kuna muda unaguna tu.
yaani kumeshafika mara pake.
Sema nasema mzee vipi huko mtoto unamtaka sana kiuno.
Sauti kama ya wazungu huko.
Na unajua muda mwingine aga nakuwa nacheza zile ngoma za Kikongo zinajua zile. Nasema jamani, jamaa anajua kucheza kuliko mimi nafanya mazoezi. Yaani kiuno ili kisiwe kigumu, yani kweli hapa tu. Humu tu.
Basi
Humu tu.
nazisikia ile ndio maana yake. Unapata basi unapata nafasi ni
Sasa kwa jinsi nilivyopiga, nimepiga mipigo ya miezi 6. Sasa nipa miezi 3. Nimepiga miezi 6. Alafu nimelipa ni mara mbili yake.
umelipa.
Alafu isitoshe hapa soon tu natakiwa niweke ndani sasa. Niwe serious sasa mzee wangu kama ulivyosema. Wewe si umemverify au iko vipi?
Sawa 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 sawa.
Sasa hapo mzee wangu kinachofuata hapo ni kunishauri sasa ni kwenye ndoa nafanyeje?
Pale mpaka sasa kuna shilingi ngapi?
Mimi sina hela mzee wangu.
Wale wanataka shilingi ngapi?
Wale yeye amesema tu mimi nikikubali tu kuoa hela yote watatoa wao.
Kwa hiyo unaongea naye vizuri mama yake baba yake sasa.
Mimi naongea na binti yake tu. Mama yake mkali mkali sana.
Sasa haina neno. Nitatafuta mzee mwenzangu mmoja hapa tutaenda tutaweka sawa. Hii jambo kimbizie. Sawa.
Kweli
Hapa palipokuwa na moto wewe nenda nao hivi na moto. Sawa.
haina shida.
Shughulika nao.
I see. Sasa hivi sikakubali. Moto nitakao kuwa nampelekea. Hello. Sema ili niletee tena.
Ile hizo mimi nikwambia ile ya majaribio.
Niletee tena. Niletee tena mpaka sasa hivi.
Mimi nikienda Kigamboni kule feri kule kuchukulia ile pale pale sasa. Alafu ndakuchanganyia mwenyewe ule mchanganyo. Hapo usichanganye wewe unaweza kutoa mbovu. Tena hapo nakwambia piga.
Wakapumzika. Akiamka tena. Nimo.
Una mapumziko yameshaisha. Kipindi cha pili.
Kipindi cha pili mzee wangu. Na sijui kalale. Wewe unasikiliza.
Haya. Haya. Ndio ukipika msosi kwa basi. Sawa baba. Dobi. Na mimi mchana niko ovyo bwana. Nikipika chochote basi.
Akitoa kitu nakuletea, lakini mpaka kipindi cha pili kiishe.
Nani anaingia bila hodi?
Shoga yangu unatoka wapi tangu jana mpaka leo ndo narudi?
Shikamoo mama.
Marahaba, unatoka wapi?
Kwa shoga yangu.
Eh. Na shoga yako mwaka huu atakutoa roho. Tangu jana mpaka leo Mwajuma mwanangu, nia yako nini? Unataka unitoe roho, nipandishe pressure au kitu gani?
Mama usiseme hivyo. Sasa maneno gani unaongea?
Lazima niongee hivyo kama mzazi. Wewe kila siku ukirudi asubuhi ndio kwa shoga yangu. Kila siku ukirudi asubuhi ndio kwa shoga yangu. Eh? Unaona unavyofanya vizuri hivyo? Eh?
Basi shoga yangu nakwambia. Nimetoka kwa Mnubi.
Sasa si ungesema tu unavyozunguka zunguka na kujing'ata ng'ata. Wewe sema tu mimi nimetoka kwa nani, kwa Mnubi. Kwa hiyo Mnubi mimi simjui. Na tunamshughulikia nani kama sio yeye? Sina mjua ndo tunamshughulikia yeye upate ndoa mwanangu. Tuwafunge midomo hapa mtaani wanaosema.
Basi shoga yangu.
Ehe. Ah? Mambo marish.
Mambo ni moto dada. Yaani
Namuomba Mwenyezi Mungu jambo liwe. Tuwafunge midomo mtaani hapa maana wamezidi kuongea. Mwajuma, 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 Mwajuma.
Wewe tena kama nakuona hapo. Shoga yangu, yani sijui nikwambieje jinsi nilivyokuwa na furaha hapa moyoni. Yani kama uingie upaone. Hivi nikuulize, huyo mganga tutampa nini?
Jambo hilo niachie mimi. Mimi nimekuambia mganga wangu wa miaka mingi. Miaka nenda miaka rudi ndio mganga wangu. Niachie mimi ndio nitajua kitu gani cha kumpa.
Yaani si nikwambieje ninavyojisikia. Yaani nasikia raha mimi jamani, nasikia raha, si nikwambieje mama.
Hatari.
Acha. Aya, shogangu, nipo ndani. Maana na wewe umenifanya niongope hapa. Ni mkali muda mwingine unatisha.
Lazima niwe mkali. Mimi si mzazi.
Aya, shogangu.
Nataka kukutakia mema. Aya, na mimi naangalia angalia TV hapa.
Aya, niko ndani.
Jamani ndugu zangu, mimi nimewaita.
Ndio dadangu.
Nimewaita kuhusu shughuli ya mtoto wetu kapata mchumba. Kapata mchumba mtoto wetu.
Mchumba?
Mchumba.
Unamaanisha kwamba anataka kuolewa?
Anataka kuolewa.
Hilo jambo la heri dadangu.
Mashara
Walosema hali awi leo yamekuwa na yatakuwa kwa uwezo wa Mungu.
yamekuwa dadangu. Ishara dadangu.
Wana watu walizidi kuongea.
Sawa. Jambo la kushukuru dadangu.
Sana. Yaani nashukuru mimi kupata mchumba, maana nimeongea sana mpaka Mwenyezi Mungu kajalia kapata mchumba sasa hivi.
Ndio dadangu. Ndio. Sawa sawa. Mungu ni mwema.
Lakini katika wito wangu huu nilokuiteni,
Ndio dadangu.
nimekuiteni wewe kama mjomba, huyu hapo mama mdogo, shughuli watu
Sawa sawa. Watu ndo sisi.
na watu ndo sisi.
Ndio.
Shughuli inataka watu, inataka pesa.
Ndio.
Nimwaiteni hapa kama kwenye kikao cha familia tu kwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa dadangu.
Nijue shughuli yetu tunaifanyaje, pesa tunazipataje. Naanza kwako wewe kwanza mjomba.
Dadangu, kwanza nashukuru kwa hilo, kwa kunipa heshima hii, kunipa nafasi ya kwanza kabisa kama mjomba. Ukilinganisha huyu mtoto nimehangaika nao toka utoto pilika hapa na pale, nini mtoto mpaka anakuwa mtu mzima kidogo mpaka anapata kumfahamu mwenzake. Kwanza ni jambo la heri kwangu, nashukuru na nimepokea kwa mikono miwili. Nimefurahi kama unavyojua mjomba wako. Pia dado, kuhusu swala hilo usijali, japokuwa limekuja, ikishakuja kama maana ni neema. Mtu kumpata mwenzako ni neema, na mabadiliko ya dunia sasa hivi vijana wanapotoka, wanaenda huku, wanaenda huku.
Ndiyo, neema sana kwenye familia sana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo jambo alilofanya kufikisha hatua hii ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa upande wangu mimi siwezi kusema mengi ama kuahidi makubwa, lakini katika siku zinazoendelea mambo mengine yatafanyika, lakini kidogo kwa kitachojaliwa kwa kipindi hichi mimi naweza nitaanza na shilingi 30 kwa kipindi hichi, lakini mengine nitapambana. Ni mjomba wangu, lazima mjomba wangu afurahi, jambo la heri, kaleta heshima kwenye familia.
Sawa, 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 sawa. Sawa kakaangu. Ubarikiwe.
Dada.
Haya, na wewe uko mdogo wangu.
Mimi dadangu kwanza nimefurahi. Unajua nimefurahi dadangu.
Kushinda mie.
Yaani kwanza hiyo shughuli yenyewe. Yaani fanya kama unaniona dadangu.
Nakujua.
Fanya kama unaniona siku hiyo.
Nakujua na pambe yako.
Yaani dada, kwanza tuje kwenye michango.
Sipati picha siku hiyo.
We, mimi je? Kwanza mimi hapo hapo dadangu. Kwenye michango sasa. Kwanza nilimwaga shemeji yako. Kaenda huko kwenye safari zake. Kwa hiyo nimeongea naye huko, namba zake hazipatikani.
Zile safari zake zile za Malawi bado anaendelea nazo.
Hizo hizo dadangu anaendelea nazo.
Basi kuna siku kaniambia mimi bwana shemeji, nimesitisha safari, nilipata matatizo njiani kwenye magari haya haya.
Alipata matatizo
Nitakuja kwako, nitakuja kukwambia. Nikajua basi kasitisha hizo safari.
bado anazo.
Kumbe bado anazo, anaendelea.
Kwa ndo kaenda huko, mimi ndo nimekuja huko kukusikiliza kwanza.
Mungu ni mwema kwa kweli.
Na kuhusu mchango sasa, mimi nitajichanga changa, nitatoa hata 10,000 dadangu.
Sawa mdogo wangu. Naona mambo yanakwenda vizuri.
Kabisa dada.
Mambo yaende sawa.
Nimehangaika sana na yule binti. Kama unavyojua.
Kwa kweli.
Mwanamume nakwambia huku na huku kuna huku mpaka uniambia nakuja kumuoa. Ah, nimeshukuru kwa kweli.
Vizuri.
Ah, nawe shangazi ya DJ tunakaa naye karibu pale. Mbona sijamuona naye?
Huyo shangazi ya DJ sasa kwenye vikoba leo ndo ilikuwa si ndo zamu yake huko, kapigiwa simu kaenda. Nimemwambia shangazi twende, dada anatuita. Kasema we nenda utanifikishia taarifa. Kwa nikitoka hapa mguu wangu mpaka kwa shangazi kumpelekea hizo taarifa dadangu.
Nenda kamwambie. Mwambie kuna jambo, hamna shida.
Haya.
Nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuniitika kuja kwenye kikao.
Sasa
Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Maana mwanzo unaonekana mwanzo mzuri.
Tumefurahi pia dada.
Tumefurahi kwa kweli. Basi ndio hivyo.
pia dadangu, labda kushukuru, ushasikia hilo neno.
Haya dada.
Na pia tulifanya kazi na watu
Mlifanyie kazi sasa. Shughuli watu na watu ndio
Watu wenyewe
wenyewe ndio
nyinyi nawategemea.
ndo sisi.
vizuri.
Halo, nakwambia walosema hayawi leo nakwambia yanakuwa.
Sasa yamekuwa.
Watahuzunika watu.
Mwajuma, sio kwamba sikupendi, lakini bado najipanga.
Unajipanga nini Mnubi? Unachojipanga nini miaka yote?
Sasa unajua ndoa inahitaji gharama, inahitaji pesa. Mimi pesa kwa sasa hivi sina. Napokuja kwenu pale, napokuja kutoa mahari ni hela hiyo, ni pesa, inahitaji pesa. Harusi inahitaji pesa, lakini wazazi wangu wanakaa mbali mpaka kuja hapa washuhudie tukio la harusi, alafu na kuondoka watakapolala, hivi vyote ni pesa. Mimi pesa sina.
Sikiliza. Swala la mahali, si Waislamu. Msahafu tu unatosha. Ndani si una msahafu? Unaweza kuuleta. Haya, kuhusu swala la wazazi, kama hatuna nauli kwenu huko mpaka wafike hapa hela nyingi. Tuwapigie simu, mama, mimi naoa, nimepata mchumba, lakini ndoa yenyewe naoa kimya kimya, haina mambo mengi. Watatubariki, mimi naamini hii jambo la hili hawezi kutuvunja moyo.
Mwajuma, mama yako mimi namjua kabisa. Hivi atakubali nikuletee msahafu tu na limwagia maji? Atakubali? Mbona unarahisisha vitu Mwajuma?
Bwana, acha mambo ya zamani. Mamangu mimi mzuri. Mimi ninachokitaka yeye kishapokea zamani sana, na hii ndio ataisimamia. Na kuhusu shughuli alisema tutafanya kule.
Sawa.
Hapa tunakuja tu kwetu wawili. Shida iko wapi?
Mwajuma, Mwajuma, mimi nakukubalia kwa sababu nakupenda.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Napenda sana.
Penda pia. Lakini mpenzi, kwa na maana kile kisichana ulikuwa unalala nacho kama mimi.
Sijawahi kabisa.
Kweli?
Kabisa kabisa. Kwanza simpendi, sijui ilikuwaje tu.
Mimi nijua ndo kama mimi, yani nampa kama unavyonipaga mimi.
Kabisa kabisa, sijafanya kitu chochote.
Hata ile siku uliwakuta ndani humo.
Ah, hapana, labda tumuulize nani. Je, walikuwa na kitu gani? Mimi sihusiki kabisa.
Haya, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Maana nina wivu nikikumbuka kazi zako kama ile ya jana ile. Ilikuwa kiboko. Yaani unavyoona mpaka hapa sasa hivi. Yaani hata mtu apite pale bila nguo. Sina hata mzuka.
Kwa namna wewe.
Wewe acha.
Yaani nilifanya miezi 6 baada ya mitatu. Na hiyo ndio inisababisha yani nikuweke ndani pale.
Ni kiboko msukuma wako vizuri wewe, sijui nikwambieje.
Hata uko vizuri una viuno hatari sana.
Acha bwana.
Kwa hiyo hata majirani zetu hawa wanapata tabu.
Ah, watakoma.
Najua kulia wewe.
Hapa sasa hivi nataka tukaongeze redio. Maana babu nyumba yako kaniambia kwa nasikia kelele hizo. Mzee halali.
Na yeye aoe. Maana muda mwingine anasumbuliwa na wewe.
Mwache, kuna kitoto cha 2000 hicho. Amuunganishia.
Ay, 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 oh, ay. Penzi lojenga na kungoja siku ya ndoa ijetimia, leo penzi linapotea kirahisi rahisi. Challenge nilizompa zinanirudia, sijui wapi nitaficha yangu sura. Oh, manusura jamani mimi ona mapenzi yameninogea, nakupenda sana dia, rudisha kumbukumbu nyuma ya miaka 3. Kwa nini kipi sijakupatia penzini? Nisamehe mpenzi wangu nimekosea.